Hii yote imetokana na dabi. Mimi nadhani tungeshinda mechi ya dabi wala yoyote yasingefanya nini, yasingetokea. Lakini leo wewe unapolalamika kwamba Simba amefungwa mara 5 mfululizo na Yanga, leo kuna mtu anaitwa Monaco Ufaransa, Ligue 1. Monaco amefungwa mechi 9 mfululizo. Je, kule nako kuna nani? Kuna viongozi wa Simba? Ukienda Dortmund kafungwa mechi 11 na Bayern Munich, kule kuna viongozi wa Simba? Leo Real Madrid, timu namba 1 duniani, bingwa kisoli, amefungwa mechi 5 mpaka sasa hivi, nako kule kuna viongozi wa Simba? Kwa hiyo kikubwa tuwe na tolerance kwenye mpira. Mpira hauhitaji kelele. Sehemu yoyote unapoona ushindani wowote, umeelewa eh? Lazima uwe na kitu kinachoitwa tolerance. Yani you must agree with unpleasant situation. Yani chochote ambacho hukukitarajia basi katika mashindano ya nani yoyote lazima ukubaliane nayo. Kwa hiyo hicho ni kikubwa. Kwa hiyo mimi sina la zaidi ya kuwahimiza wana Simba turudi katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, ndiyo itakutuwezesha katika kufanya vizuri. Na hii sio kwa mashabiki. Ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na mambo manne. Uwe kwanza na benchi la ufundi bora, uwe na viongozi bora, uwe na wachezaji bora na uwe na mashabiki bora. Kwa hiyo kila kitu hapa kinatakiwa kiingie katika slogan ya Simba nguvu moja. Ukianza na uongozi, viongozi wenyewe wanatakiwa wawe katika slogan ya nguvu moja. Kuna viongozi waliopita ambao walishahudumu ndani ya Simba, kuna viongozi ambao ni current, wote wanatakiwa washirikiane ili waweze kupeana mawazo kwamba bwana, leo unacheza na National Rally, unakumbuka kabisa National tulishawahi kucheza nao mwaka fulani, kiongozi alikuwa nani? Alikuwa mfano fulani. Basi lazima ukamuulize bwana, ulicheza nao vipi? Ndio unapata umuhimu wa nini wa Simba nguvu moja. Wachezaji lazima wawe na umoja. Wasipokuwa na umoja, hamwezi kupeana pasi vizuri, hamwezi kucheza katika mfumo sahihi ambao mwalimu amefanyia amewapa. Benchi la ufundi lina watu zaidi ya 12, lazima wawe na umoja. Mashabiki ndio zaidi, kwa sababu mashabiki ndio chanzo cha uharibifu wa Simba Sports Club pamoja na nini na wanachama. Nao tunatakiwa tukae katika slogan ya Simba nguvu moja. Tawi la Karume waalike tawi la Magomeni, waalike tawi la Temeke, waalike tawi la Vingunguti, wote tuwe kitu hichi kitu kimoja. Na hii tunaongea na viongozi wetu kuanzia ngazi ya wilaya. Si umeelewa? Kwa sababu uongozi wa Simba unaanzia ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya wanatakiwa tuwe na vikao vya mara kwa mara. Ukitoka wilaya watu wa mkoa wanatakiwa tuwe na vikao vya mara kwa mara, hatimaye kanda, mpaka tunakuja nini taifa, ndio tunaofikia nini uongozi. Kwa hiyo kuanzia chini, tukiijenga Simba tuijenge kuanzia chini. Hata serikali kuu inajengwa kuanzia kwenye serikali za mitaa, na ndio maana ndio chaguzi za kwanza zinazoanza. Lakini tukiumba huku chini tayari lazima tutarudi kwa Mangungu, tutarudi kwa Try Again, tutarudi mpaka kwa mwekezaji, ambacho sio kitu cha busara. Leo watu wamefikia mpaka kuitaka kuisusa Simba yao. Yaani eti baba mwenye nyumba ameacha hela ya kula, eti anarudi nyumbani anakikuta chakula, mkewe eti anamtania tu kidogo, tayari baba mwenye nyumba anasusa chakula kula. Wewe utakuwa baba wa aina gani? Baba mwenye nyumba haisusi nyumba yake. Simba ni nyumba yetu sisi. Simba sio ya viongozi, Simba sio ya mwekezaji. Hawa wote wanapita. Muda wao ukifika miaka 4 anaweza kaka, tukiamua wewe toka, anatoka. Lakini kikubwa wanachama pamoja na mashabiki ndio wenye timu yetu. Leo wewe unataka kuisusa, unamsusia nani? Umeelewa? Lakini hawa watu wanaosababisha ili swala, wanaotengeneza ili swala la kuwashawishi wana Simba eti waisuse Simba yao, wanakuambia Simba wasiende kwenye Simba Day. Siku ya sikukuu nisiende. Hivi mtoto unaweza ukampikia pilau alafu umuogeshe umvalishe nguo nzuri alafu umwambie kaa barazani, alafu muingia ndani mara moja tu kama utamkuta pale. Yaani ndio Simba. Siku ya Simba Day ni siku ambayo ni siku takatifu ya wanasimba kwenda kuangalia kikosi chao. Sijui umeelewa? Leo unamwambia mwana Simba asinunue jezi. Unamjua huyo anayotengeneza jezi wewe ya sasa? Unaijua thamani ya Simba ya jezi? Simba ni miongoni mwa timu 3 barani Afrika zinazovaa nembo za jezi 5 bora barani Afrika. Unapozungumzia nembo 5 maana yake tunazungumzia Diadora, tunazungumzia Umbro, tunazungumzia Nike, tunazungumzia Adidas, tunazungumzia Puma. Hizi ndio nembo 5. Ni kampuni kubwa za kutengeneza jezi. Leo Simba unafikiri zinakuja hivi hivi mpaka timu yako ingie kwenye 5 bora? Wewe jiulize, kwani viongozi wa Simba au Diadora zilikuwa wapi? Kwa nini zisije kutengeneza jezi huko nyuma wakati Simba haijaingia kwenye 5 bora? Leo Simba inatinga kwenye 5 bora, Diadora anafanya nini? Anashuka. Lakini analetwa na nani? Jairut.
Sijui umeelewa? Unamjua Jayrutty wewe? Unalijua neno dia dola maana yake nini? Neno dia dola, neno dia ni neno la Kiitali. Dia maana yake ni kitu, Diaz maana yake ni dola. Dia dola maana yake ni kitu chenye thamani kubwa. Sasa jezi ya Simba, wewe mwana Simba eti uisuse jezi ya dia dola, wewe utakuwa una akili. Kwa hiyo usimsikilize mtu yoyote. Jezi ikitoka tu wewe kuwa wa kwanza, changa hela yako sasa hivi. Jezi kuna wiki kama moja na nusu jezi zinaanza kutoka na zinatangazwa, zitakuwa jezi bora na msimu utakuwa bora. Usihangaike nao asiki na Conte. Nishawapa statistics za huyo Conte mnaopiga kelele. Amecheza mechi 55, amesajiliwa msimu wa 2022. Umeelewa? Katika msimu wa 2022, 22, 23 amecheza mechi 15, no goal no assist. Timu yake ilishika nafasi ya 9 SS Faction. Msimu uliofuata wa pili 23 24 amecheza mechi 10 na ngapi? 18. No goal no assist. Namba 6 wa aina gani huyu? Ukiwauliza wanakuambia oh, kwani Kagoma ana goli ngapi? Kagoma ana assist ngapi? Kagoma katoa assist na huyo huyo Conte wenu yupo ndani. Kagoma anatoa assist, tunapiga chuma, timu inakwenda wapi? Kibu anafunga goli, tunakwenda zetu, tunaongoza 10. Msimu wa 24 25 ambao ndio huu tumekutana nao kwenye makundi. Huyo Conte huyo si alikuwepo, alimkaba nani? Tumwapiga nje ndani. Conte yupo, kacheza mechi 22. Katika mechi 22 ana goli ana assist. Kwa hiyo ukijumlisha mechi zote amecheza mechi 50. Google ukiona uongo njoo nifuate. GB 64. Kacheza mechi 55 misimu mitatu, ana goli ana assist. Tukiwaambia tumwatia chaka mtakataa. Hilo chaka. Yaani mwalimu wetu, usajili wa Simba umefanyika kwa matakwa ya mwalimu. Kwa mujibu wa viongozi wetu, matakwa ya mwalimu ndio yanayofanya kazi, ripoti ya mwalimu na dimandi ya mwalimu ndio inayopelekea kufanya usajili uliokuwa bora. Hivi kweli mwalimu wetu chizi, mwalimu kacheza fainali Fadlu Davids, profesa. Alafu leo eti aende akamtake Kolokante. Kwa nini asimtake Kamara? Kamara ambaye wewe unasema namba 6 eti haruhusiwi kufunga magoli. Kamara ana magoli 4. Fabrice Ngoma ana magoli 2, kwenye ligi ana magoli 5. Wewe unasema namba 6 afunge magoli. Labda namba 6 zenu nyinyi. Kwa hiyo tunachoangalia wana Simba, msivunjike nguvu. Lile lilikuwa ni chaka, tumwaingiza chaka kwa sababu tunajua vitofali vyao. Walikuwa wamenunua matofali. Sasa zile hela za matofali tulikuwa tunataka tuzimalize kwa mchezaji huyu, na kweli wamezimaliza kwa mchezaji mmoja, zimeisha. Sasa ngojea vyuma vinaanza kushuka, Ahmed Ally ataanza kukitangaza kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo wewe mwana Simba usije ukakubali ukaikosa jezi ya Jayrutty. Lazima uvae jezi iliyokuwa bora. Tuwadhamini wawekezaji, mwekezaji wetu na vitu vyake. Umeelewa? Hata mdhamini wetu anayekuja hapa anakuja mdhamini tena mwingine mpya. Naye vile vile tutakuwa tumsapoti. Yaani hicho ndio kikubwa. Sasa hivi kila mtu anakula cha kwake. Huu mpira sasa hivi umetoka kwenye utani wa jadi, uko kwenye trademark. Sasa sisi twende na trademark zetu. Wadhamini wetu ndio sisi tunadili nao. Umeelewa? Unataka maji ya kunywa utakunywa maisha. Unataka soda kunywa kola. Yaani chochote unachokitaka kunywa mali ya Simba. Maana hawa ndio wanaoiendesha Simba. Sijui umeelewa? Unataka pikipiki chukua boxer ya Mo. Yaani kila kitu tule kitu cha bosi wetu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuna, yani sasa hivi
Ubaya ubwela.
Hey, yani huu ndio maana ya neno ubaya ubwela namba 2. Na namuomba Ahmed Ally. Hii kauli imetoka katika tawi la Karume, tawi lako kubwa, tawi lako wakubwa. Hey, tunataka ubaya ubwela isifutwe ila iwe season 2. Kwa hiyo mimi sina mengi ya zaidi. Kikubwa tunaushukuru uongozi wetu kwa hii level iliyofika. Kwa hiyo mwana Simba yoyote, wewe weka kwenye mizani. Usimsikilize GB kaongea nini, ila wewe weka mizani, iangalie timu yako ilikotoka na inakoelekea. Alafu viongozi wa Simba wanaenda na vision na mission. Mission na vision ya Simba ni ipi? Vision na mission ya Simba ni kimataifa. Sawa? We want to make Simba to be a big team barani Afrika. Hiyo ndo vision na mission ya Simba. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba, hatuwezi tukafanikiwa kwenye haya pasipokuwa na slogan yetu, kuendana na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo sisi tunahimiza umoja.
Taja kwa mara nyingine tena kama sikosei bidhaa, kama ulishataja jina halisi.
Nini?
Taja jina halisi tu.